Rais, karibu sana.
Tukae. Waheshimiwa washiriki, karibuni. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dar es Salaam, na waheshimiwa wakuu wa mikoa mengine mliopo nasi, na sio wale waliobaki, ni kundi langu, jeshi langu la wakuu wa mikoa. Naomba msimame tena muonekane. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Bi Angelina Ngalula, mwenyekiti wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania, wajumbe wa Baraza la Taifa la Biashara, makatibu wakuu mliopo, watendaji waandamizi wa serikali na wa taasisi binafsi mliopo, na wawakilishi wa sekta binafsi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, ni siku nyingine tena ya kumshukuru Mungu kwamba ametupa rehema ya uhai kukutana hapa na kufanya mkutano wetu huu leo, nami naomba niongeze sauti yangu kwenye hilo. Kama mnavyofahamu, mkutano huu ni mwendelezo wa jitihada za pamoja kati ya serikali na sekta binafsi za kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji. Na katika kuhakikisha juhudi hizi zinakuwa endelevu na kuleta matokeo yanayotarajiwa, serikali imedhamiria kuimarisha majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi kupitia mfumo wa Baraza la Taifa la Biashara hadi kwenye ngazi za mikoa na wilaya. Ndio maana leo wakuu wa mikoa wako hapa. Shukrani maalum kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutenga muda na kushiriki kikao hiki katika uwakilishi wa ngazi za juu, kwa sababu yuko yeye, yuko katibu mkuu kiongozi na wengine walioambatana nao. Tunawashukuru sana. Lakini nilikuwa nazungusha macho yangu ndani ya ukumbi nikamuona Mzee Butiku naye yupo. Ngasa Mzee Butiku mfanyabiashara au? Lakini tunafarijika kuwa na wazee wa aina hii pamoja nasi katika kuendesha mambo yetu. Lakini ndugu zangu, toka tumeachana kwenye mkutano wa 13 hadi leo, tumepoteza wapendwa wetu wengi. Kwa nitoe pole kwa yote yaliyotokea, lakini ambalo liko fresh la jana tu ni pole kwa Rais wa Zanzibar kwa kupoteza mfanyabiashara mahiri ndugu yetu Raza. Poleni sana. Ndugu zangu, ni miaka 22 tangu kuanzishwa kwa baraza hili, na mafanikio makubwa yamepatikana kupitia mfumo huu wa majadiliano na sekta binafsi. Ni mategemeo yangu kuwa baraza litaendelea kuwa moja ya vyombo rasmi vya kuishauri serikali kuhusu hatua muhimu za kuboresha mazingira ya biashara kwa lengo la kujenga uchumi himilivu na shirikishi. Na hili linaendelea vizuri. Nadhani mmeisikia hotuba ya mwenyekiti wa sekta binafsi, amegusia mambo mengi kwa upana na ni ushauri mzuri kwa serikali. Niseme kwamba mashauriano haya yawe pia njia ya kuimarisha uwezo wa sekta binafsi nchini kuzalisha bidhaa za huduma zitakazopunguza uagizaji na kuongeza mauzo katika masoko ya kikanda na kimataifa. Hatua hii itaiwezesha nchi yetu kupunguza matumizi ya fedha za kigeni, kuongeza mapato na hivyo kuimarisha uchumi wetu. Kwa hiyo jinsi tunavyozungumza hapa, tujipange vyema, sekta binafsi ingie zaidi kwenye uzalishaji na kuongeza thamani ili tupunguze uagizishaji na tukuze exports zetu. Ndugu wajumbe na washiriki, kama mnavyofahamu kwamba pato la taifa katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka jana tu liliongezeka hadi kufikia trilioni 45.2 kutoka shilingi trilioni 39.9 mwaka juzi 21.
Mafanikio hayo ni matokeo ya maboresho ya mazingira ya biashara ya uwekezaji kupitia sera, sheria, kanuni na taratibu zetu hapa nchini. Aidha, serikali inaendelea kuweka mkazo katika kutekeleza miradi ya kimkakati ile mikubwa ikiwemo ya miundombinu, lakini pia nishati, lakini pia tehama. Na ni imani yetu kwamba maeneo haya matatu yatakwenda kushika vyema jitihada tunazozifanya za kukuza biashara na kufanya biashara ikue zaidi. Serikali tumeweka mkazo mkubwa kwenye maeneo hayo. Ndugu wajumbe na washiriki, nikirejea hotuba yangu ya wakati wa mkutano wa 13 wa baraza hili, moja ya jukumu la baraza ni kufuatilia na kusimamia utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa. Natambua juhudi za kamati tendaji ya TNBC inayoongozwa na Dr. Kusiluka, katibu mkuu kiongozi, na Bi Angelina Ngalula ambaye ni mwenyekiti mwenza katika kutekeleza jukumu hili. Na hapa nawapongeza sana kwa hatua wanazochukua kufuatilia utekelezaji. Hivyo kwa kuwa mawaziri wako hapa wote na makatibu wakuu wengi, mawaziri wako hapa, makatibu wakuu wako hapa, nielekeze kwenda kuzidi kuchukua hatua kwa yale ambayo yamezungumzwa hapa ambayo bado hatujafanyia kazi. Najua kazi kubwa inaendelea kwenye sekta mbalimbali, lakini twende tukafanye kwa haraka ili kupata matokeo ya haraka pia. Na kama nilivyoeleza mapema kwamba juhudi hizi hazitaishia kwenye ngazi ya taifa peke yake, bali zitaendelea hadi ngazi za wizara, mikoa na wilaya. Na ndio maana wakuu wa mikoa mko hapa kuona kinachoendelea hapa. Natambua kuna mabaraza ya biashara kwenye mikoa yenu, ila hatujui yako wazi kiasi gani, mnajadili kiasi gani. Kwa hiyo tumewaita muone mjadala wetu hapa ili na kule mambo yaende kama yanavyoendeshwa kwenye ngazi ya taifa, lakini katika levo zenu kule mnakotoka. Nimeambiwa hapa kuna mkoa wa Mtwara, yupo Iringa, yupo Dar es Salaam, Lindi, muona ndugu yangu Telack Zainab yuko pale, Tanga, Kindamba, Kigoma, yuko hapo, Dodoma, sawa, Rukwa, Mwanza, nani sikumtaja, Pwani, bingwa wa viwanda, Shinyanga. Hivi Francis ni Shinyanga ni wapi? Shasahau nilikokusukuma. Songwe. Haya, wote wako hapa. Hivyo nichukue nafasi hii kuagiza viongozi wote ngazi zote kuendeleza majadiliano haya kupitia mabaraza ya biashara ya mikoa na wilaya na kuweka mazingira wezeshi ya biashara na uwekezaji katika maeneo yenu huko mnakotoka. Vile vile nawaagiza kuwasilisha taarifa za utendaji kazi wa mabaraza hayo kila robo mwaka au kila baada ya kukutana. Tupate taarifa ya utendaji wenu kupitia Katibu Mkuu Kiongozi ili tuweze kufuatilia kinachoendelea huko. Na natarajia katika taarifa hizi tutakazozipata tutakuja kuibua wanaofanya vizuri kwenye mikoa na tutawazawadia. Kwa hiyo taarifa zake tutazipitia, nani anafanya vizuri, nani matokeo yameonyesha amepandisha uchumi wa mkoa, amechangia vizuri kwenye pato la taifa, tutakwenda kutoa zawadi. Ndugu wajumbe na washiriki, natambua jitihada za kamati tendaji kupitia kamati za kitaalamu za baraza, yaani vikundi kazi katika sekta za kilimo, utalii, misitu, viwanda, fedha, mazingira ya biashara, uchumi wa bluu na mapinduzi ya kidigiti au digital transformation. Aidha, katika eneo la uchumi wa buluu, hapa nipongeze sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Nilikuwa nasoma mpango wao walivyojipanga kwenye uchumi wa buluu, lakini nilikuwa nasoma outcome ya yale ambao wameanza na jinsi wanavyolitumia soko la kimataifa sasa kuuza mazao ya uchumi wa buluu. Hatujachelewa Tanzania bara. Zanzibar peke yao soko alilonalo ni kubwa, Hawawezi kulitimiza mahitaji yake. Tanzania bara tuna coastal line ndefu, twende tukaengage vijana. Waziri wa uvuvi yuko hapa. Twende tukaengage vijana waingie kwenye production ya mazao ya bahari na mazao ya maji, ili tusaidiane na Zanzibar kutumia soko la ulimwengu lililopo. Kwa hiyo twendeni tukafanye hivyo. Kama mnavyotambua, serikali imeweka mkazo mkubwa katika mapinduzi ya kilimo, ikiwemo kuweka mazingira wezeshi kwa wakulima hususan vijana. Serikali kuanzia mwaka jana imeweka bajeti kubwa kwenye sekta hii na kutenga maeneo kwa ajili ya shughuli za kilimo, na hii ni kutoa msukumo kwa vijana waweze kupenda sekta hii. Kwa tunaendelea kutafuta zaidi incentives zitakazoendelea kuwavuta vijana katika sekta hii. Niombe sana ushirikiano na private sector tutakapo wa approach kwa masuala ya incentives kwa ajili ya vijana waweze kuingia kwenye sekta hii, wazalishe, private sector iongeze thamani na tuende tukawe competitive kwenye masoko ya Afrika, lakini masoko ya dunia. Hatua kadhaa tumezichukua, kwa mfano matumizi ya teknolojia sahihi, lakini pia matumizi ya mbegu bora, na tumefanya maamuzi ya kuzalisha mbegu hapa nchini, lakini pia kuongeza thamani mazao ya kilimo ndilo tunalolizungumzia. Uhifadhi wa mazao ya kilimo, tuna mradi mkubwa wa kujenga vihenge na maghala mikoani, lakini hatimaye kuimarisha usalama wa chakula nchini. Kwa hiyo mtunge mkono sera ya serikali kwenye ukuzaji wa kilimo, na kwenye hili tumelidhamiria. Tumelidhamiria kwa sababu uchache wa fedha za kigeni unaoendelea sasa duniani. Kwa sisi Tanzania tutaweza kupata fedha hizi kwa haraka kupitia mazao ya kilimo. Kazi inayofanywa na TAHA ni kazi nzuri sana, lakini pia wazalishaji wa mazao ya chakula. Sasa hivi mahindi, mpunga ni mazao ya biashara. Zamani ilikuwa mazao ya chakula hapa nchini, sasa ni mazao ya biashara. Kwa hiyo tunatarajia kupitia mazao hayo tutaweza kuvuna haraka, tuuze na tupate fedha za kigeni. Lakini pia tumechukua hatua za marekebisho katika mauzo yetu ya chakula nchi za nje. Tumefanya study ndogo na kuona mauzo ya mipunga, michele na mambo mengine yanachangia kiasi gani kwenye fedha za kigeni. Tukaona fedha nyingi za kigeni zinakuja kwenye mazao yanayotolewa nje, na hata hayo mengine hayaleti fedha za kigeni. Wajanja wananunua ndani kwa fedha ya ndani, wao wanauza kwa fedha ya kigeni ambayo hairudi tena ndani. Kwa hiyo tunachukua hatua kurekebisha hivyo, kuhakikisha mazao yetu yanachuma fedha za kigeni kuleta ndani ya nchi. Kwenye sekta ya utalii, hii ni moja ya sekta muhimu kwa uchumi wetu. Nimemuona bwana utalii kule, yuko mwingi wa furaha kwa kweli. Mambo mazuri yako upande wao, na niwaombe sana mfanye ile self regulation, fedha ya kigeni kwenye hiyo sekta ingie kwenye uchumi. So far tumeona watalii wengi sana. Target ya mpaka 2025 tunaweza tukaifikia ile ambayo tumeisema, lakini hatujaona gains kubwa sana kuingia serikalini. Kwa hiyo tutakamatana kidogo huko ili fedha irudi serikalini. Najua mikononi kwenu kuna dola nyingi sana zinaingia kwenu nyingi kuliko zinazoingia serikalini. Kwa hiyo tutawaita sekta ya utalii tukae pamoja tuone jinsi nanyi mnavyoweza kuisaidia serikali kurudisha dola ndani ya nchi. Kazi kubwa tumefanya Royal Tour, alhamdulillah, imeleta matunda mazuri, lakini na serikali ipate kidogo. Sasa niseme pamoja na mafanikio hayo, natambua kuna changamoto mbele yetu, na changamoto ni kwamba wageni wanaokuja mwakani na mwaka unaofuata watakosa pahali pa kulala kama hatukuchangamka kwenye kujenga mahoteli sasa hivi. Kwa hiyo private sector, hiyo ni fursa muhimu kujenga maeneo ya kulala wageni sasa hivi. Na niombe sana kwa upande wa serikali tupunguze Red tapeism kwenye kutoa approval za ujenzi wa mahoteli. Sijui mara NEMC hajatoa ruhusa, sijui mara nani kazuia nini, mara nani kazuia nini. Tuharakisheni, kwa sababu wageni watakao kuja mwakani na miaka inayofuata hawana pa kulala. Lakini kubwa zaidi kwenye sekta yenyewe kufanya marekebisho. Stadi ndogo iliyofanyika ni kwamba wageni waliokuja mwaka jana only 30% wamerudi mwaka huu. Kwa that means watu wanakuja kile wanasema Tanzania enough, hatuendi tena, pamoja na vivutio tulivyo navyo. Kwa hiyo angalieni kasoro ziko wapi, tufanye marekebisho ili wageni wawe wanarudi na wanarecommend wenzao kuja. Lakini kwa takwimu tulizo nazo za booking za wageni, wageni ni wengi sana, hofu yetu mahali pa kulala. Kwa jitahidini sana. Natambua pia mchango ya sekta nyingine kadhaa zilizoko hapa, sekta ya biashara na sekta nyingine mbalimbali, lakini kwa uchache wa muda sitoweza kuzisema moja moja. Sasa ni matumaini yangu kwamba makatibu wakuu wa wizara zote ambazo ni sekta za uzalishaji zitajiangalia kule ziliko pamoja na vikundi kazi vilivyoundwa vya sekta mbalimbali. Mtasimamia kuendesha majadiliano ili kufikia matarajio tuliojipangia. Hapa tena nitoe maagizo ya kuwasilisha taarifa ya utendaji wa vikundi kazi kupitia kamati tendaji ya baraza hili ili tuone kazi inayoendelea huko. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio tuliyopata, natambua uwepo wa changamoto mbalimbali katika sera, sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia biashara na uwekezaji ndani ya nchi yetu kama ilivyoelezwa na mwenyekiti wa sekta binafsi hapa. Hivyo nichukue fursa hii kuziagiza tena wizara, lakini hasa taasisi za udhibiti na kuharakisha utekelezaji wa maboresho katika maeneo niliyoyataja kupitia mpango wa kuboresha mazingira ya biashara nchini, yani Mkumbi. Lengo ni kupunguza gharama na kubadilisha fikra na mitazamo yetu kwa sekta binafsi. Sekta binafsi ndiyo itakayotutoa kiuchumi. Serikali hatufanyi biashara. Serikali hatufanyi biashara, lakini sekta binafsi inafanya biashara. Wajibu wetu kama serikali kutengeneza mazingira bora, mazingira ambayo yataleta chachu katika ufanyaji biashara na uwekezaji ili uchumi wetu ukue zaidi. Lakini tunapofanya hivyo tunatanua msingi wa kukusanya kodi kwa upande wa serikali. Kwa twendeni tukazifanyie kazi kero zote ili tuweze kusukuma utendaji mzuri wa biashara na uwekezaji nchini. Kwa upande mwingine, kazi kubwa inaendelea kufanyika ya kuboresha mifumo ya TEHAMA, na sisi pia ni concern yetu kwamba mifumo yetu haisomani, taarifa hazioani. Kazi tunayokwenda kuifanya kwa nguvu kubwa sana sasa ni kufanya mifumo ndani ya sekta ya umma isomane, lakini pia iwe na vigezo vya kimataifa kama ulivyosema, tuweze kuchukua yale yote. Changamoto ulizozitaja hapa, baadhi zao hizo za Kariakoo na nini, ni kwamba mifumo yetu bado haijaweza kuchukua taarifa zote hizo. Kwa hiyo kazi kwetu sasa ni kuhakikisha mifumo yetu inabeba taarifa zote hizo ili tuweze kuwa na taarifa nyingi ambazo zitatupelekea kufanya maamuzi. Kwa hiyo hiyo ni kazi mbele yetu kwa upande wa serikali, na ninawaahidi nadhani within si zaidi ya miezi 6 tutakuwa tunasoma kinachotokea bandarini na kisoma mimi Ikulu. Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuimarisha ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Bunge letu tukufu limepitisha sheria mpya ya PPP inayoendana na mahitaji ya sasa ili kuchochea ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Kafulila yupo? Hayupo. Huyu ndio bwana PPP, lakini Yuko bize na nimepata draft ya kwanza ya mpango wake jinsi PPP itakavyofanya kazi, na ni mpango mzuri sana. Tukiuweka tayari tutashare na tutaona jinsi ya kuutekeleza ili tuweze kukuza ushirikiano huo mzuri. Serikali pia imeendelea kuimarisha mahusiano mazuri ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndani ya SADC na ndani ya soko la Afrika, na yote haya ni kutanua wigo wa soko kwa wafanyabiashara, wawekezaji wetu kufaidika na soko kubwa zaidi. Changamoto zipo, tunaendelea kuzungumza, tukitatua moja mengine yanakuja, lakini changamoto nyingine tunaziunda sisi wenyewe ndani, tunazipeleka nje, tukifika kule watu wanakwama, hawakucomply na mambo ambayo wenzetu wanayataka au mambo ambayo mipakani yanatakiwa. Kwa mfano, atatoka dereva na lori lake la mahindi anakwenda nchi jirani, hana vibali vyote vilivyotakiwa awe navyo. Kwa akifika mpakani anatakiwa kibali hiki, kibali hiki, kibali, hana, anakwama pale na anaanza mchakato upya. Lakini kelele mpakani tunazuiwa bila kusema huku ndani matatizo yetu ni nini. Kwa tunapokwenda kufanya biashara na wenzetu, tuhakikishe tuna compliance ya hali ya juu ndani na kule tunakokwenda, ili kuepusha haya. Wakati mwingine unapeleka ujumbe ukazungumze bilaterally kuondosha hayo matatizo, kwa nini watu wanakwama. Mnafika pale mnaona aibu tu kwamba matatizo yaliyoleta watu kukwama ni vitu vidogo vidogo ambao wafanya biashara hawakucomply. Kwa hiyo nadhani compliance kwenye mambo mbalimbali kwenye biashara ni muhimu sana. Kumezungumzwa suala la diplomasia ya uchumi. Nataka kuahidi kwamba tunaifanyia kazi vyema, na kama mlivyosikia tuliunda kamati kuangalia sekta yetu ya ushirikiano wa kimataifa na mambo ya nje, na nadhani mwezi ujao watakamilisha ripoti yao, watatuletea na tutajua jinsi ya kujipanga vyema. Kwa hiyo changamoto nyingi tumeanza kuzifanyia kazi, lakini itafika wakati tutazimaliza na wote tutakubaliana kwenda kuzifanyia kazi. Ndugu zangu, kazi ya kujenga uchumi imara inategemea ushirikishwaji wa wananchi kwenye ngazi zote zote za taifa letu. Hatuwezi kusema tuna uchumi imara kama kuna kundi la watu tumeliacha nyuma. Kwa hiyo moja katika eneo la fursa ni kuhakikisha Watanzania wote wanapata mawasiliano. Na hiyo nadhani mmekuwa mashahidi karibuni hapa. Mimi na waziri wa habari na sekta yake tulifanya kazi ya kuhakikisha maeneo mengi ya Tanzania tunayawekea 5G, lakini na yale yaliokuwa 3G na mengineyo tuna upgrade yanakuja juu, na minara mingi sana inakwenda kujengwa huko. Lakini mlishuhudia pia kwamba kupitia sekta binafsi, kampuni ya Azam Bakhresa kule kuna kwenda kujengwa minara mingine mingi sana ya kuboost matangazo yake na nini kufika huko. Hiyo ni kufanya watu wa vijijini wawe on board kwenye kusikiliza habari na kupata habari. Kwa maana hiyo, tunapokwenda kwenye uchumi imara, uchumi wa kidigitali, watu hawa wanatakiwa kuwa na smartphones na sio vitochi tena, kwa sababu wakipata smartphones watakwenda kuweza kuingia kwa level yao, wataweza kuingia na kupata taarifa, taarifa za biashara, taarifa za hali ya hewa, taarifa za afya, taarifa za mambo mbalimbali. Kwa hii ni fursa kwa sekta binafsi, assembling ya smartphones zitakazoweza kubeba mazingira ya Kitanzania na Watanzania wetu wa vijijini wakaweza kuzifanyia kazi. Assembling. Kwa hiyo ni eneo ambalo kama mtu yuko tayari aje kesho. Aje kesho na nitampa fursa mimi mwenyewe. Lakini niseme na niwahakikishie kwamba kama nilivyosema tutaendelea kujadiliana, sababu serikali tunaamini majadiliano, dialogue, ndio njia pekee itakayotupeleka haraka kwenye maendeleo. Kwa tutaendelea kujadiliana Ili tupate uelewa wa pamoja, tupate makubaliano ya pamoja na tuweze kutekeleza mambo yetu kama vile tutakavyokuwa tunakubaliana. Na hiyo ndio uendelevu wa taifa letu. Short of that, serikali ikiamua peke yake na kutoa tu maamri, mambo hayatakwenda. Sekta binafsi ikitunisha misuli, serikali hapa mwisho, hapa lazima aje, hatutakwenda. Kwa hiyo majadiliano the only way ambayo itatusafishia njia na tuende vizuri. Katika hili nisisitize kwa upande wa serikali na pengine upande wa sekta binafsi nanyi mtajiangalia. Suala la kuweka mifumo mizuri ya kujitathmini na kufuatilia, evaluation and monitoring. Hili ni eneo ambalo hatujafanya vizuri bado. Kwa nadhani tukaweke mifumo mizuri kwenye eneo hilo ambalo litakuwa linatupa taarifa nini kimefanyika vizuri, nini bado, kasoro ni nini, kuna tatizo liko wapi, ili tuweze kwenda vizuri. Evaluation na monitoring systems zikawekwe vizuri ili tuweze kwenda vizuri. Ndugu zangu, ni imani yangu kwa hatua hizi zikichukuliwa zitaimarisha ukuaji wa sekta binafsi, kuongeza ushindani wa bidhaa za Tanzania kwenye masoko ya dunia na kuwa chachu kwenye ukuaji wa pato la taifa. La mwisho nalotaka kuzungumza na sekta binafsi ni uhusiano kati yenu. Sisi tumekubali sekta zetu tuna udhaifu, hazisomani. Lakini nina wasiwasi na ndani ya sekta binafsi vitengo vyenu havisomani. Hawa wanasema lile, wale wanasimama na lile, wale wanazungumza lile, wale si wakubwa kuliko hawa, hawa sisi bora kuliko wale. Tunaomba nanyi mkanyooshane. Kama mmeweza kunyoosha la kelele, mkanyooshe kwenye conducts za sekta binafsi. Na nakumbuka huko nyuma tulizungumza sekta binafsi ije na ile andiko la conducts zake, ethics zake, tunakwendaje? Hizo system zenu huko, vikundi vyenu vina connect vipi? Sababu bila hayo sisi tunaweza tukanyoosha hapa yote mnayotunyoshea vidole tukayafanya, lakini wenzetu tunaoshirikiana nao wamekunja kunja, mnyororo haunyooki. Kwa hiyo sisi tunanyoosha na nyinyi nyosheni kwenu. Baada ya kusema hayo, niseme sasa mkutano wa 14 wa Baraza la Biashara la Taifa umefunguliwa rasmi. Asanteni sana.